Samia Suluhu, huwa twakutetea rais wetu, twakutetea karibu kila siku jirani yetu, lakini ili la leo umelitia maji kabisa, umelitia maji na lanuka, limeoza. Yaani hivi mamangu, ndio sasa umeruhusu wazungu waingie katika nchi yako waharibu. Wacha vile unavyosema hutaki kuona wazungu, sasa ndo umewaruhusu waingie wafanye mambo yasioeleweka. Hivi wewe unaweza kwenda vipi katika debe bila kusikiza wananchi? Unaweza kwenda vipi katika debe unasema unataka kupigiwa kura, unataka kupigiwa kura ukiwa kama wewe? Sasa mpinzani wako nani? Kuna maana gani ya kupiga kura? Hivi Mama Suluhu, lakini siwache kusikiza wanaume ndugu yangu, ulikaa kwenye kiti, achana na kina Kikwete na wengine. Hao washatawala, muda wao umeenda. Hii tabia ya wanawake wa Kiafrika kuongozwa na wanaume mpaka lini? Hii tabia ya wanawake wakifika katika viti mpaka waongozwe na wanaume, wabebewe akili na wanaume mpaka lini? Mpaka lini? We are supposed to be leaders. We are supposed to follow the leadership of other leaders, other women leaders in the world. Mama Samia Suluhu, yale yaliyofanywa mwanzo mimi sikukubaliana nayo. Lakini hapa unapofanya Mama Suluhu, you cannot lead a country without listening to the people. Wewe unasema hutaki wazungu waje waharibu nchi yako. Saa hizi watu wanatengeza pesa, wanaweka pesa, wanakusanya pesa kuja kuleta vurugu katika nchi yako. And it was a very simple task. Ukae chini na opposition, waambie ni hivi na hivi na hivi na hivi na mkubaliane. Utaongoza vipi nchi peke yako? Tangu wakati wa Kikwete, tangu wakati wa Nyerere kumekuwa na upinzani, na ndio maana that is the meaning ya kupiga kura. Lakini kama sasa wewe wataka wananchi waende wapige kura, wanampigia nani kura? What is the meaning of elections? Wanampigia nani kura if they have no choice of selection? Wanampigia nani kura, Mama Suluhu? Ungesema basi that is a monarch country. Useme mimi ni queen, nataka nivalishwe joho niitwe queen. Iwe hakuna siasa, hakuna kura. Mama Suluhu, what you are doing is wrong. Kando na yale mengine, this one we are telling you it is wrong. You need to listen. Wananchi unafaa wasikize wanasema nini, wananchi wanataka nini. Upinzani lazima uweko katika nchi ndio mambo yaende sawa sawa. Hii tabia ambayo umeanza Mama Suluhu, ndio wazungu sasa umewapatia nafasi ya kuingia katika nchi yako, which it was very simple Mama Suluhu, just like American. Sit down na Chadema na wewe mukae chini muelewane. Hata kama utaenda katika siasa, huku kwetu sisi kila siku tunapiga kura, lakini zaibiwa. Rais tunayemkalisha kwenye kiti si yule tunayemtaka. Lakini end of the day the world knows that Kenya is voting. You understand? You should be smart like a woman. What game are you playing? You embarrassing women, my friend. Ulikuwa unafaa ukae juu ya meza, give them a chance of choice. Hata kama utarig, hata kama utakuja na plan ya kurig, you rig, but the election, the voice of election inaonekana. Huku kwetu tumezoea. Dunia mzima inajua Kenya is going to election, the democracy is being followed. But end of the day our votes are rigged. In Africa they rig their way in. But they need to show the white man that there is a chance of choices and there is a choice, there is democracy. Sasa unaacha wananchi wanachoma nchi bure. Mnaanza sisi mlikuwa mkitucheka huku mkisema tunabeba masufuria tunafanya nini? Wananchi wa Tanzania mumeelewa kile kitu huwa tunapigania. Na ndio maana tulikuwa tunawaambia nchi yenu bado iko vizuri. Ni Kikwete na watu wa kina Mwinyi wakae chini, waangalie vile watapeleka nchi. Acheni tamaa, sisi Raila tushamzika. Kikwete pia nyinyi mtakwenda. Siku ni hizi hizi mtakwenda. Raila ashakufa, tumebakia na nchi yetu kama kawaida. Hakwenda na mali, hakwenda na gari, hakwenda na chochote. Acheni kuumiza wananchi kwa sababu ya tamaa. Wetu ameenda, alikuwa na tamaa. Sasa yuko wapi? 6 feet. Na Kenya bado itasonga. Si ati watu wakifa si Kenya isongi. Kenya itasonga, Tanzania itasonga. Lakini sio vizuri saizi mnafanya. Nyinyi mna nchi nzuri, mambo mazuri. Ilikuwa inafaa Madam Suluhu ukae chini, rais wetu, ufanye mambo ya kueleweka, uongee na wananchi, usikize wananchi wanataka nini, implement what citizen of that country want. Allow Chadema and Chadema MPs Whatever they want, give people a chance to choose. Na utaona mzungu amekuletea shida. Lakini wewe saa hizi watu wanachoma nchi, wanafanya nini? Saa hizi sasa NGO zote ziko juu ya meza zinaangalia vile zitalipa watu waje waingie Tanzania, waanze kuharibu amani ya Tanzania. Saa hizi sasa ndio unatafuta njia, Mama Suluhu. Yale yote yalikuwa kwa umeyakataa yataingia katika huu mfumo, kwa sababu unatujua sisi wa Kenya nani. Na mizizi yote huanza kupandwa hapa. Mzizi wa Tanzania utaanza kupandwa hapa Kenya, na tuwadanganyi. Tuwadanganyi. Hapa Kenya sisi tunajua kitu kidogo tu. Kwa hivyo ukisikia huku tukipiga kelele Tanzania lazima tufanye hivi, lazima tulipwe ndugu zangu, na malipo mengine sio mazuri. Mumenielewa? Lazima tuangalie usenge utaingia vipi Tanzania, ushogo utaingia vipi, usago utaingia vipi. NGO zinakuja kuweka mikutano hapa. Mama Suluhu ndio umeruhusu sasa mambo mabaya yaingie. Ungekaa chini Mama Suluhu, acha kiburi. Ungekaa chini ukazungumza na Tundu Lissu, mkakaa chini mkakubaliana, kwani shilingi ngapi? Na ukawacha wananchi wa Tanzania wachague rais wanayemtaka, wachague wabunge wanaowataka. Sasa nyinyi mwataka nyinyi tu CCM mpange foleni mupigiwe kura. Ushaiona kura zikipigwa kwa chama kimoja? What is the meaning of election kama chama ni kimoja? Mama Suluhu, acha kututia aibu. Acha kutuonesha kwamba yale mambo watu wanaosema kwamba wewe ni mhalifu, una roho mbaya, hauna roho ya huruma, hauna roho ya uongozi. Tuone kama ni kweli. Mama Suluhu, wewe ni mzazi. Tofauti yetu sisi na wanaume, sisi Mungu ametupa nguvu za ndani, ndio maana tunabeba mimba tunazaa. Mama Suluhu, usijisahau. Na kama unataka kujua Mama Suluhu, meza yako itapangwa hapa hapa Kenya na itageuzwa dada. Sikiza wananchi wako, wapatie uongozi ambao una masikizano. Hakuna uongozi wa pande moja mamangu. Hakuna uongozi wa pande moja, tusidanganyane.
Watanzania si mnaelewa somo? Kumbe mnaelewa somo vizuri. Yaani mukaona tu mchome ile hoteli ya Shishi Food. Amjaacha. Mkaenda kwa duka ya iPhone. Nyinyi mnajua iPhone pesa. Mkaenda mkamfilisi Billnass na Nandy. Mkachoma duka ya iPhone ni watoto. Mulifundishwa tu muandamane. Hizi mbinu zingine mlizitoa wapi? We. Yaani nimengoja udaku fulifuli. Naangalia hivi hakuna hata mtu mmoja nampata Tanzania. Network haifanyi. Yaani nimebaki na udaku tu hapo kwa kitanda, mvua ikinyesha na hii baridi. Haya, wacha tungoje hiyo network irudi tujue. Lakini kwa kweli amejaribu kupata A. Hey.
Watumishi wa Mungu, tuko hapa airport kama mnavyotuona, tuko airport hapa, ni nchi za wenyewe. Sasa ndege haziruki kwa sababu ya machafuko yaliyoko Tanzania. Ndege zote zinazoenda Tanzania haziruki, hazipai. Kwa mahali hapa tuko hapa airport, watumishi wa Mungu, na kina Steve, watoto, kina Amina, kina Masogange, tuko hapa. Kwa hiyo sasa hapa tunatafuta mwelekeo kwanza kurudi hotelini tulikotoka, watumishi wa Mungu. Hakika Mungu mwenyezi ni Mungu. Sisi mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maana haya yote alituelekea, alituambia. Kwa hiyo hapa tumeambiwa ni ndege haziruki na wamesema uwanja wa ndege hapa kama hawana msaada wowote. Kwa hiyo tuko hapa airport. Hao wote tunaenda Dar es Salaam, hao wote tunaona hawa. Wote wengine wameshatoka na kutoka wameondoka. Kwa hiyo sasa ndio hivyo watumishi wa Mungu, sasa tunataka sasa tuanze kuelekea kurudi hotelini tulikotoka, watumishi wa Mungu, kwa maana msaada wote wamesema hawana msaada, ya mambo ni ya kisiasa. Kwa hiyo hawana msaada wote ule, maana ndege zimekanseliwa, hazitui Dar es Salaam, hazitui katika uwanja huo Dar es Salaam mpaka patakapokuwa shwari. Machafuko tuliyoyaona katika maono, machafuko aliyaona Mr. Chandra, ndio haya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wataarifu watoto wangu, nilikuwa na wataarifu tu kwamba leo kwa tarehe ya leo tarehe 30 tayari tuko airport hapa kwa habari ya kuruka kurudi Tanzania. Lakini sasa ndio hivyo, machafuko yamekisiri. Mungu anazidi kusafisha dunia yake, anazidi kutoa uchafu katika dunia.
Anazidi kusafisha ili kusudi ailete dunia mpya na Tanzania mpya, habari ya matendo yake na maajabu yake, sasa aanze kuyafunua na kuyatenda. Kwa yote ni kazi ya Mungu na ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kumtukuza na kumshukuru kwa yote ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya ili kusudi apate kuja kunyoosha dunia na nchi kwa ujumla. Watumishi wa Mungu ndio hivyo, mlikuwa tunawataarifu. Sasa hivi sasa tuondoke mahali hapa tuanze kwenda. Ndio hivyo watumishi wa Mungu. Sina mengi zaidi ya haya. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Constable Kenya